No, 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 no.
Jesus!
The Lord Jesus.
You dey use your generation.
No, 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 no.
Jesus!
The Lord Jesus.
You dey use your generation.
Jesus!
God have mercy.
Jesus!
Jesus. Jesus.
Hello. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ikaisha hii. Maana sio kwa huu mnara ulioingia. Wameisha.
Hello.
Walai mimi nimechoka.
Umechoka ni? So uliamua kutuplay, si ndio?
Mnirelease haki ni.
Hata hatujaanza. Hata hatujaanza, imagine.
Imagine imekuwa tu warm up. Warm up.
Hapana, mimi nimechoka.
Umechoka nini?
Sijazoea muda mrefu.
Anze na wewe ama anze na mimi leo?
Ai, wewe.
Jua nianze na wewe last.
Nimekataa kusimama.
Sianze. Itaamka.
Ukitu text different huku unajua tutajuana.
Ndio hiyo. Kwanza nikikuja hapa peke yangu, alikuwa naichapa.
Acha.
We! Fanya hivi bro. Lala. Unaanza na mimi.
Ni mbaya.
Fanya hivi. Mimi ndo nakuride.
Kama ranger.
Harakisha.
Kama ranger.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Mbaya. Si ulitaka hivyo?
Kama ranger.
Lalisha.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Nizimieni light.
Ni mbaya.
Ni mbaya hiyo.
Cover yourself.
No. Jesus Christ. These things, they look like ancestral things. Me to sleep on it. This one. Hey, you. You.
Sleep. Can you sleep, please? Are you still awake? It's late, babe. Why can't you sleep?
I cannot sleep. Imagine I'm used of you taking me to lodgings and hotels. So you've been fooling me all time along because I'm just used of you taking me to some big hotels. Hebu angalia venye huku kunakaa. Umezoea kunikunja huku kwa lodging kama samaki. Look, this place looks like I don't know what, ancestral place or something. Look at this place.
Just today only. I think I will figure out. We should get out of this place. I should move away. I should move on.
Well, look at the type of things I'm using. I'm not used of this life. Wanaume ni waongo tu. Mnakuanga tu waongo. Sasa ulikuwa unanidanganya, niona penye unakaa. It looks so bad. Even though I did not expect this. You are just pretending to live a very high life. Wanaume ni waongo. Sijui, I don't even understand. Where are those suits I used to see you on social media with? Where are they? Oh, you are using AI. What is your problem? I don't even look. There's no suit here. Where are they? I want to know.
Please, babe, you are talking too much. Please.
You expect me to sleep at this place?
No one will see you. Huh?
No one will see you.
Please.
You expect me to sleep at this place? Forget.
Please. Hmm? I think you are feeling some cold. You should cover yourself.
No. Jesus Christ. These things, they look like ancestral things. Me to sleep on it. This one. Hey, you. You. Can't sleep on that. Me to sleep on that thing.
Nini bana, eh? Babe, what's wrong?
Me to sleep. This thing is just ancestral things. I can never sleep with this thing.
But babe, it is now this is the way. I'm just starting life. I didn't want to tell you the truth because ungenikataa. You see? You could deny me. Just because if I could tell you my real life, you couldn't be here now.
Wanaume ni waongo sana. Mbona usiseme tu ukweli? Me to sleep on this thing. I'm just regretting. I cannot imagine I came to this house with this man. You. I regret so much. Wait, it reaches morning, I'll go. You will not see me in your life.
I am sleeping. Why are you disturbing me?
Disturbing you, and why were you lying about your lifestyle? No, no suit, no car. You expect me to sleep with this thing? This ew. Look the way it looks. At this era, who sleeps with this thing? This is unsettled thing. They bury the people with these things. Wait, it reaches tomorrow, I go. You have heard?
Ah, why are you disturbing me?
You expect to... Why are you sleeping? There is no sleeping. How are you sleeping? Ew. Why are you sleeping?
Okay, listen.
What is your problem? You expect me to sleep here? Ebu? You should look for me hotel I go sleep, or else nobody's sleeping this night.
You won't put me in that life. This is my life. If you guess, you better accept me or not.
Ebu, you should book for me an Airbnb the way you used. I go to sleep. I cannot sleep here. Never. Never.
Call your dad.
I take call my dad.
Better call your dad then.
I take call my dad. You have the guts to tell me to call my dad.
You are used to soft life.
God.
Amen.
Oh, what is wrong with this man? He's seeing a young lady sleeping here. You won't do anything. Babe, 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 wake up.
Sorry, something disturbing you? What?
Babe.
Yes.
I want us to do it.
I know. Remember, we are saved. We are supposed to preserve it until marriage, babe. Yes, until marriage. We are saved.
But babe, we promised today.
No, I said we can sleep, but don't not to do it.
I want to know if you are a virgin.
What have you just said? You want to know what?
If you are a virgin.
Because I am.
Then I want to know. I don't trust you.
You will just know it that when that day reaches.
No, what day? I want to know right now.
No, we have to be.
I want to know if you are a virgin. Only that.
But we are
You will still continue being saved.
Until we put a ring, we do like this.
Do what?
A ring.
Babe, I just want to know if you are a virgin. Only that.
No, but not today. Not today. We are saved.
Yes, not today.
We should respect our bodies.
Right now, right now.
Our body is the temple.
Of what?
Yes, our body is the temple.
Babe, only one. Right now. 2 minutes.
Hey, 2 minutes. What if I'm a 30 minutes man?
How do you know?
Ah, me, one day I dreamt of it.
Huh.
Yes. I went up to 60 minutes.
What? With who?
That girl disappeared in
What's her name?
I don't know. I just met her in the forest.
Babe, are you joking or something?
Yeah.
Then I want to know if you're a virgin. Because how can you do it with her and not with me?
Ah, but it was in the dream. It was not here.
Okay, it will also be in the dream. I just want to know.
But you are here.
Keep quiet.
Ulikuwa umeenda wapi? Ulikuwa umeenda, si ongea kama mwanaume.
Hata nimelalanga tu nje.
Umelalanga tu nje ama kwa kina Karo? Oshanga vyombo nikikuongelesha.
Hapo kwa street light.
Ingia. Ni wewe tena. Eh? Nakuuliza.
Okay, tuingie kwanza.
Sina, simameni hapa po. Umeenda? Hmm? Ni nini imekuleta hapa wewe? Wewe ndo huyu ndo naongelesha.
Kwanza nilikuwa nataka nikuongeleshe.
Aiya. Nini?
Amenielezea kila kitu na amesema yeye ndio kuna mahali alikosea. So mi nimemleta tu pate tu kumsamehea, mrudi pamoja.
Alikwambia shida ni gani?
Ashanielezea kila kitu. Ati
Huyu mwanaume hata haoshi vyombo, hafanyi usafi kwa nyumba, kazi tu ni kukaa kuingia sijui TikTok.
lakini sasa mpaka hiyo unampiga.
Mwambie mbona nilimpiga, mwambie akwambie mbona nilimpiga. Yeye mwenyewe ndo anajua mbona nilimpiga.
Mbona alikupiga?
Hivi tu
Ongea kama mwanaume, sina kwambia uongee kama mwanaume.
makosa ndogo ndogo tu.
Makosa ndogo ndogo ndo gani? Ha?
Lakini sasa si kukosea.
Wewe pia usilete hii mdomo yako.
Ngoja kwanza, sikuwa na ile maneno, nilikuwa nakuja tu at least. Unajua ni mzuri mtu kukuja kuomba msamaha. Nimekuja at least aombe msamaha, mkapate kurudiana, mkaishi tu venye mlikuwa mnaishi.
Mbona yeye asiongee?
Kinahangaika, nahangaika.
Unahangaika nini? Si ungeenda huko kwa huyo Karo mwenye mlikuwa unaongea na yeye hapa.
Najua
Eh?
naona, najua ni ngumu,
Mara Karo, mara Jen. Huyu mwanaume, huyu hujui, amekwambia tu kitu kitu ndogo ndogo hapa. Asinipandishe pressure sahi. Mara Karo, Jen, mimi ndo nikulishe.
Unaona, wao wataki tukue na wewe. Na ni kitu waliplan.
Waliplan nini? Wewe ulikuwa unasema hapo I love you tu, una reply, unacheka tu.
but hata we najua kuna siku unafikanga mahali unakosea. Hii mambo ni ya kuongea tafadhali. Unajua pia yeye ameona makosa yake akaamua akuje na mimi ili nimsaidie juu hata baada angekuja peke yako. Nakwambia hata saa hii mangumi zingekuwa zimemkula.
Hata nasikia tu kumuongeza mangumi zingine. Kwanza niwaongeze tu nyinyi wawili.
Hapana.
Ona, but siko hivyo. Tumekuja tu kwa upendo, utulivu, inafaa tuongee tu, si hivyo.
Mkono mtupu. Kama mwanaume, ona, ona tu.
Nimeangua nimeacha kwa huko. Niende nilete.
Manguo umeacha kwa nani? Karo, si ndio? Ama Jane, si ndio?
Hapana.
Hapana, ameacha hapo kwa kiwanja bana.
Wewe unamtetea kama nani by the way? Hmm?
Yani nimekuja tu.
Yaani nini nikuulize, umeoa?
Bado sijaoa tu.
Bado hujaoa, alafu mambo ya watu wawili unafanya nini? Hebu toka.
Ndio
Hujaoa alafu unakuja hapa hivi kama nini, unaongea nini kwanza?
Hata usiende atanipiga, usiende atanipiga.
Toka.
Usiende atanipiga.
Wewe na wewe unasema nini?
nataka nichapa.
Hebu toka uende, mambo ya watu wawili wezane na hata kuoa hujaoa.
Hapa ona, hapana, na plani kuoa, na plani kuoa miaka 2 huku mbele.
Inama hapa hivi. Toka. Una plan kuoa sasa enda. Hebu toka. Toka, nisiwahi kuona tena kwa nyumba yangu.
Bro, hapa ni kugumu.
Nonsense. Na inama hapo. Zioshe zote. Ulikuwa umeenda wapi? Ulikuwa umeenda, si ongee kama mwanaume.
Hata nimelalanga tu nje.
Umelalanga tu nje ama kwa kina Karo. Oshanga vyombo nikikuongelesha.
Hapo kwa street light.
Kwa street light ulikuwa unaenda kufanya nini huko?
Sikuwa na pahali pa kuenda, wewe unanipiga tu unanifukuza.
Na kupiga na kufukuza ni sio usikii? Wakina Karo ulikuwa uko na bahati wewe mwanaume by the way. Na hao marafiki zako wenye unawaleta leta hapa pia sitaki kuwaona. Anakuja kukuongelea kama nani? Yeye mwenyewe hajaoa. Ha?
Sawa, sitarudi.
Umalize kuosha hizi vyombo, hii nyumba safisha, zile manguo ziko pale kwa ile kona uende ufue na wewe ndo utajua ni sapa tunakula nini sapa. Ona mwanaume wewe. Usinipandishe pressure mimi.
Pole babe.
Harakisha bebe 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 bebe. Wewe.
Alafu hiyo plan ya kupata mtoto.
Plan ya kupata mtoto sasa unaongelea, unaleta topic ya mtoto sasa hii? Waambi.
Watu wote wenye nilisoma nao washazalisha, mimi ndio bado.
Bado nini na mimi ndo nimekuweka. Mimi ndo kusema, umesikia? Siku yenye utapata mtoto ni mimi ndo maliza hizo vyombo, usiniangalie na hizo macho zako. Nimetoka hivi nimeenda kwa Mama Njeri, nikirudi nipate hizo mavyombo umemaliza, sawa?
Sawa.
Nonsense.
Nimwagie maji chafu kwa vyombo.
Ni mimi ndo unanitolea sauti.
Hapana.
Ya. Ni mimi ndo unanitolea sauti.
Hapana, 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 usinimwagie. Hapana. Pole. Pole.
Nonsense.
Uko ndani.
Hello, baby. Yes, I'm doing fine.
Yeah, last time you were in at the beach, so I didn't enjoy it. So I was just calling to check up on you. I really appreciate that last time you took me to the beach. I really enjoyed so much. Yes, honey. Oh, you're the sweetest. Oh, that house you told me you're going to buy for me. Yes, baby. If you just buy for me next month, I'm supposed to move in there. To move in. Yes. No, but I can never help a man. No, pia yeye ajing'ang'anie. I can, you never, nobody knows this man. You can just bring those things here and start life and then they just go or they bring another woman. No way. No, you just do for me. It's me and you. Why do you want to help him also? Yes, we can travel even next week. This one is just okay. I only have to give him around even 1K. It's enough for him. Yes, it's enough for him to allow me to go for some few days. He can do nothing. I only give him money here. He knows nothing. Yeah, I only give him the money, nothing else. Yes, baby, please just don't forget to send me the 80K you promised me, honey. Thank you. Yeah, good night later.
Babe,
Hmm?
kwa nini unaniuza hivyo?
Nini? Si ulikuwa umelala?
Ati mimi bora tu pesa, si ndio?
Wewe unaweza nini?
Ati bora tu 1K. Unataka kwenda wapi?
Sasa ninaenda kuona mtu.
Hebu tuliagree aje?
Wewe na nani?
Sisi ulisema ati hao unachukua tu pesa kwao. Mbona unaniuza unasema ati mimi hata hakuna kitu, mimi hii nyumba hakuna haja ujaze vitu hapa. Why are you doing this to me?
Hmm? Nijazie mwanaume. Wewe mwenye sijui kama kesho utaamua kuleta nani. Siwezi. It's me and me myself.
But oni blanket hata ni upgrade duvet.
Eh, hata kijiko. Mwanaume nimsaidie, mwanaume ni kung'ang'ana. Lazima ung'ang'ane. Toka nje kama wanaume wenzako. Ng'ang'ana. Tafuta pesa.
Babe, ni wewe ndio unaongea hivi saa hii.
Na si ulisema nitafute pesa pia mimi tuinuane. Si tunainuana lakini kwa sasa najiinua.
Sasa unataka kunitoka? Juu umepata sponsor.
Eh, hebu achana na mimi. Life lazima ikuwe soft. Wewe enda huko nje, tafuta kazi, fanya fanya. Hakuna ati mnasemanga, "Oh, we can build together." Build together what? Mwanaume lazima utafute pesa, ukitafuta mwanamke anakuja anaenjoy. Endelea kulala hapa na hizi mablanketi zako.
Tunashika aje?
Mi kwanza by the way, kwanzia next month unioni kwa hii nyumba.
Naona siku hizi ulali hapa.
Mi siwezi lala hapa kwa hii nyumba. Hebu kwanza. Unaona mpaka siku hizi nimenunuliwa power bank. Wewe uko na nini? Actually unajua power bank ni ya nini? Ama unafikiria ni bank? Oh. Hey, who's calling me? Hello. Oh, sweetie, yes mama. Nakuja, mko club gani? Habanos. Ah, nakuja sahi sahi sahi. Nakuja sahi. Eh, hata ni na refresh tu kidogo. Oh, nakuja sahi. Eh. Hakuna kitu nahitaji. Sahi sahi nakam. Eh, I'm coming.
Babe. Kwani umeenda?
Eh, nimeenda aki nitarudi. Na nitarudi asubuhi.
It's okay.
Oh, where is this? My useless husband. Oh, look at him, look at him. Lazy man. You lazy man, wake up. Your fellow men are at work right now. And you are here sleeping comfortably. Look at me, look at you.
Surely, babe, is when you are coming back. What time is now?
I know, I told you yesterday to take me out. Look at me now. I told you yesterday to take me out. You refused. Elvis took me somewhere cool. We eat, we drink, we enjoy our lives there. Look at you. You are here sleeping.
Broke, useless, lazy.
Babe, surely.
Cool.
Come.
Oh, don't touch me.
Come. Come.
See, don't touch my say. Broke, man, broke. Boyfriends, don't come near me. Don't come near me. Don't, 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 my friend. Look at this.
So he even gave you a flower.
Look at this. It smells Elvin, Elvin, just Elvin.
Surely. Elvis, Elvis, what have you given my girlfriend?
Just Elvin, just Elvin.
So he has been cheating me, telling me that he is my friend, but he's going back my behind. He going behind my back. Have some rest.
Don't. Please, broke man, sleep.
Huh?
Sleep. Sleep.
Elvis, surely, Elvis. Elvis, surely. What is this?
Sleep, dude.
Your fake friend. So you took my girlfriend to...
You're just a black nigger and broke. Elvis, come and take me. Oh.
What has Elvis done to me is not good. I think we'll talk with you when you are sober. Now you can do bad mistakes. Baby, itatosha?
Itatosha.
Okay. Taika hapa. Mayai ni nne. Mayai ni nne. Ah, sawa sawa. Kila mtu mbili mbili. Bro, man, si thanks kwa kunivisit.
Eh.
Thanks.
Hebu niache moto hapa kidogo.
Ah, ona sasa, acha nikusindie.
Ah, simu yangu haikuwa na moto kidogo tu. Niweke moto kidogo.
Ah, ona bro, si tutaongea kesho.
Ah, unajua.
Tutaongea.
Unajua bana. Acha niweke moto kidogo tu.
Ah, najua unangoja ugali na hiyo ugali hii ni yangu na mama.
Sina haraka.
Si ndio babe?
Hata mimi sikuwa na haraka. Sikuwa na haraka.
Ah, acha tu nikusindie. Juu sitapata time ya kusindikiza tena. Nikimaliza kula. Yeah.
Ah, hata mimi
Enda na hii chaja yangu utanirudishia. Shika.
si hata sima sina. Sina token bado.
Sasa hii ni saa ngapi bana?
Sina na token.
Babe, sasa huyu fanyaje? Itatosha kweli.
Russian man. Hata venye watu wasichana walikuwa wanamkubali, ni ukweli. Huyu jamaa ameiva. Kwanza hiyo smile. Meno nayo ni safi. Kifua nayo. Acha tu. Hata ungekuwa ni mimi, singemwacha. Ningeenda tu na yeye. Hata si nini, si eti nini. Walai. Huyo jamaa ako sawa. Kwanza amejenga. Ako na six packs. Misuli iko sawa. Walai. Bibi, I'm sorry.
Ako sawa, si ndio?
Hapana, ni shetani tu.
Eh?
Ni shetani tu.
Shetani, leta hiyo simu. Leta hiyo simu. Una hata haya. Huyu nani? Huyu si ule jamaa amefyeka wasichana wa Kenya hawa.
Ni yeye.
Huyu ndio kona sifu. Si huyu ndiye amefyeka wasichana Kenya.
Sorry.
Tena wewe unamnoki, si ndio? Ati ameweza sijui nini. Umekuwa unasema nini?
Pole.
Huoni hata wamepost mpaka na wasichana wenye amefyeka amepita nao. Yaani hata huwezi soma lesson.
Bibi, I'm sorry.
Ati umesema aje? Ati kama hata angekuwa ni wewe ungemwacha surely.
Ni shetani tu babe.
Wewe unajua inasemekana amesambaza ugonjwa. Do you know that?
I'm sorry.
Nataka kuniletea hapo ugonjwa.
Wewe naona hata angekutana na wewe na penye unafanya kazi ungeendanisha na yeye. Hebu toka. Sitaki story zako. Shika.
I'm sorry.
Chukua.
Babe, I'm sorry.
Yaani hata tujakaa wiki. Eh? Hii kitu imetrend tu jana. Ndio hii pia wewe unamtamani. Kwani wazungu wamewafanya aje nyinyi?
I'm sorry.
Ah. Chukua bag zako uende.
Babe, I'm sorry.
Amka uende.
I'm sorry.
Amka uende. Russian man, Russian man. Anakutumianga pesa hapa. Eh?
I'm sorry. Nisamehe tu babe.
Amka uende.
Babe, sorry. Sorry.
Na nikupate. Kupate, hii ni last chance, umesikia?
Promise babe, sitarudia tena, I promise.
Kuanzia leo hii simu mimi ndio nakaa nayo. Hakuna kuingia kwa mtandao. Rudi. Mtu unakutana tu na yeye stranger. Anakuambia ati can we have coffee na unaenda. Kumbe ungeenda.
Si nimesema sorry.
Mimi nimeanza mazoezi juzi. Uone six pack?
Naona babe, Uko nayo.
Uone chest? Baki, naomba unisamee kwa yale ambayo naenda kukuambia. Inafaa next week ni kucheat, nitaenda na Akinyi kwa lodging.
Ati?
Next week inafaa ni kucheat na Akinyi kwa lodging kwa Kisumu.
Mundu wako watindata
Nesa.
Wamkata.
Nesa.
Aya, kaa chini vizuri uniambie. Alafu wewe ulisahau uko na Mkamba?
Ndio hata ndio nimejikuta na kuambia.
Mimi hata sijaambiwa kitu ama sijasikia mahali. Mwenyewe tu ndio umeanza. Umesahau mimi ni Mkamba, si ndio? Watindata.
Nesa.
Wamkata.
Nesa.
Ehe, endelea na story.
Sasa hata ndio nimejikuta na kuambia unisamee tu na sitairudia tena.
Na ukae na ukijua mimi ni Mkamba na hakuna kitu utainificha. Unasikia?
Sawa mke wangu.
Unasikia?
Sawa mke wangu.
So mimi ni nani?
Mwende. Oh, mke wangu.
Mimi ni mkabila gani?
Mkamba.
Kaa ukijua hiyo. Sawa?
Sawa.
Kuna siku utainificha kitu.
Naenda kuambia Akinyi na muandikia paragraph. Ama hata nikupe namba yake.
Mimi sitaki. Hata utaniambia mwenyewe tu, utakuja uniambie vitu zenye mmechat. Sawa, sitakuuliza. Mwenyewe tu utaniambia, utaanza tu kuropoka. Sawa?
Sawa.
Haya.
Sawa mwende.
Na next mkiendelea mkilala na yeye zinakuamana. Sawa?
Kwa hivyo nimejitetea mapema.
Mpaka vile nitakuja hapo ndo mtoka.
Aki mke wangu asante, ulichagua dawa mzuri yenye inafanya mtu ajitambue kuliko yenye mtu anakuamana kwanza. Hiyo aibu ningepelekana wapi pepe?
Ama unataka nifanye ugwame hapo?
Hapana, hata heri dawa ya kujitambulisha mapema.
Haya.
Wewe mganga ni nani?
Lala. Mganga ni Mungu. Lala.
Nataka.
Unataka nini? Lala. Na mwenyewe utaniambia tu vitu zenye utaota.
Ndio maana naenda nje, nataka tena niende.
Hii kukumange imeweza leo. Yes.
Odi.
Karibu.
Jirani.
Nini?
Bana, uacha kupiga mke wako bana. Mke hafai kupigwa ndugu yangu.
Shida yako ni nini wewe yangu?
Kelele ni za nini ndugu yangu? Nasikia tu ukuta pu pu pu. Kwanza hii side, hii side.
Tuheshimiane sawa. Kwa hii plot wewe peke yako ndio uchawa, si ndio? Wakati sisi tunajipamba na wake wetu, wewe kazi ni kutuchunga tu, si ndio? Kwa hii plot utalala. Nani alikuzuia usioe? Nani alikuzuia usioe kijana? I'm talking to you. I'm talking to you.
Ona vile mke wako ameisha haki. Mbona unamuumiza hivyo?
Nakwambia mimi ni Mr. Pepeta aka bwana nataka sasa mlio kutoka Bungoma na sitishwi.
Kwa hivyo umekuwa unampepeta.
Kazi ya Mungu bana. Mimi nimeachiliwa bana. Wacha nikwambie ndugu yangu, mind your own business, okay?
Babe.
If I am enjoying with my wife, why are you including yourself inside here? Wow, niletee panga. Niletee panga bana. Mimi nataka kufanya kitu bana. Wewe wakati unakuja, wakati watu wengine wanakaa na mabibi zao, wewe kukaa kwa plot kusikiza na hii masikio yako, utajua ujui.
Ukifanya ika sign kwa mlango, mtu ajue ni hiyo.
Ni sign kitu gani? Sign Sign kitu gani?
Gari ikiharibika onekanga Hii ya tenja.
Unajua huyu kijana amenizoea sana. Nakupika pale kwa kichwa.
Yaani tusijipambe? Tusijipambe. Wakati mke wangu amefurahia leo. Have you enjoyed? You have enjoyed? Twende part 2.
Ah?
Tuingie part 2.
Nimechoka babe.
Twende part 2. Mshenzi, ulikuja kufanya nini? Lala straight. Haraka.
Dad.
Yes, my son.
I have so many relatives. Unfortunately, I don't know so many of them.
Oh.
Yeah.
My son.
Yes.
Let me tell you one thing.
Yes, Dad.
The reason why you don't know your relatives is because you don't have money.
Yes.
My son, just go look for money. When you have money, they will come all the way flying looking for you.
Yes.
So just look for money.
Okay.
Yeah. Actually, they will come introducing themselves to you. And you know them.
Bitter truth. That sometimes you have eaten a lot of salt.
Yes. I tell you, when you see this cap, this one, this God, Papa, it is wisdom.
Yes. Yes. I see.
Wambilianga, sasa hii ni kitu gani bana? Hivi ndio nanyoa, ndio vile unanyoanga watu hivi.
Hmm?
Na sasa mbona pia wanajifanya hivi? Mnashikana hivi jamani?
Na acha namalizia mke wako. Nyamaza.
Hivi ndio mnafanyanga, si ndio?
Unapigia kinyozi kelele.
Hiyo ni mbaya bana. Sasa angalia vile unamfanya. Na we pia umejiachilia.
Wewe unajua nimenyoa wanawake wa hii plot na plot zingine miaka ngapi?
Hata afadhali uanze kushuka. Hivi ndio unafanya. Okay, sasa penye imefikia, umefika wanawake wengi wanaume wanakulia huku nje. Sasa kama hii ndio kunyoa, hautaendelea kunyoa.
Uko na evidence. Uko na evidence.
Niko naye, si bibi ya nani, bibi ya Barasa amezaa mtoto anakufanana Wambilianga. Bibi ya nani Elvis, mtoto anakufanana.
Emmanuel, Emmanuel, Emmanuel utanifunza kazi, wacha nikwambie, utanifunza kazi.
Sasa Lakini si mimi nakulipa, kama mimi nakulipa na unashika mke wako, angalia vile amekaa. Pia mke wa mtu angalia vile unakaa. Sasa hautaendelea kunyoa, amka. Amka si hivi.
Emmanuel, wacha nimalizie mke wako. Au
Chapa hiyo cutting hii, twende twende. Malizie cutting twende. Hey, hapana Wambi. Amka, amka twende. Kama hiyo ndio kazi,
Emmanuel. Maana unanifunza na mimi nimesomea kinyozi.
Sijui niseme nini, twende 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 twende.
Emmanuel, unaniacha in action.
Hapana. Hata hiyo pesa sikulipi. Hata sijui mke wangu ameshika mimba ama nini. Twende.
Wambi surely. Dakika moja ushachoka. Eh? Cheki, ona, ona. Hii tuna adabu. Kusweat tu dakika moja, dakika moja surely.
Nimejaribu.
Atutani. Sasa umenipeleka paradise.
Leo kimeumana.
Kimeumana wapi? Watu sasa sijui hata ni nini nilikuwa nakujia hapa. What is this?
Sweat.
Tuna adabu surely WAMBY, surely. Tiweka mafuru mbaya.
Ah, next leo nimekudisappoint lakini next. Next.
Ah, sitaki hiyo next. Si ungefanya hiyo next sahi hapa. Hata kuna mtu nilikuwa na communicate naye sijui na yeye. Kwani afiki ama rada. Ah, hata ndo huyu.
Ah.
Karibu. Hata ndo huyu amefika.
Ah, ni hapa.
Eh, ni hapa.
Eh.
Songa, songa huko, songa.
Ndio kutonjo manze.
We, songa.
Ndio kutonjo manze.
So,
Madamu, tulikuwa tumeelewana pesa ngapi?
tuliongea 15.
Mm?
15.
Shot moja ya tunaenda na 500, si ndio?
Eh.
By the way, nimekufanyia bei rahisi sana. Huwa sifanyii watu hiyo bei. Juu ulijiongea, ulijitetea kabisa.
Babe, mbona haraka hivyo?
Ah, we nyamaza, ni nini?
Surely.
Hapa hakuna, si ndio?
Aha, achana naye.
So tuanze ama hebu ngoja najua kuna mwingine nilienda client mwingine akanikula pesa.
Eh, si ndio?
Badala ya kuniwekea pesa na akareverse. Niwekee.
07. Shika uweke.
Acha niweke namba.
Hawafanyangi hivyo.
Ah, we nyamaza.
Weka 1500. Alafu leo nakupeleka Cobra style.
Mbele ya macho yangu.
Hii.
Hiyo naye nimepata jana Chrome huko. Mimi ni mbaya bana. Mimi ni Mr. Pepeta sukari ya warembo. Alafu mimi si testing kama wanaume wengine na test sukari.
Ndio hiyo. Kabisa.
Wewe kumuuliza kama kuna mtu.
Ah, nyamaza, ni nini huyu?
Unakusa nani wewe?
Kumuuliza kama kuna mtu.
We ndio mtu.
We ni mtu? Hebu tukuonyeshe mwanaume. Wanawake inafaa unampepeta bana.
Ah, acha niwaachie nyumba.
We simama hapo.
Kaa hapo.
Unafaa uwatch. You have to watch so that next time you learn from me. Okay? Lala vipi? Kuambia leo ndio ile siku sasa.
Ni mbaya.
Ni mbaya manzi.
Haya, to all side chicks ama hashtag mipango ya kando. Leo nimeamua niwasalimie. Nataka nionyeshe bwanangu leo ako hapa tu. Nataka wasalimie. Haya, wasalimie hapo.
Hi.
Eh?
Hi.
Haya, introduce me.
Yes, she is my wife.
Who?
Destiny.
What's your name?
My wife is Destiny Amwambi.
Your wife is Destiny and your WAMBY.
Ah, yes.
Yeah, so mimi ndio Destiny hapa, venye mnaniona ndio huyo bwanangu hapo. So venye mnaona tumeanza life iko chini. Oneni, we have nothing, literally nothing. Sahii tuko chini kidogo kifedha. Sasa juu hatuna anything ndio unaona amekaa hapa, hana kazi yoyote, he doesn't have anything. So I'm addressing to all side chicks. Saa zenye hatuna kitu ndio mnajuanga kumtafuta. Saa zenye tutaomoka ndio sasa sitakuwa namuona hii nyumba. Sasa sikizeni, juu ni mimi nimeanza naye from scratch, nisisikie mtu anamDM ati juu ana drive, nisisikie hiyo story. He is mine. Wewe na wewe saa zenye utaomoka ndio utaniacha, si ndio? Waambie saa zenye tumekula shida na wewe uniache.
Aki walai siwezi kuacha.
Haya.
Hata nishike pesa ngapi?
Hii video
Si saa hii hakuna mtu anani DM. Juu sina, lakini wewe uko na mimi hapa, siwezi kuacha.
Na ukipata?
Naendelea kukaa na wewe.
Oh, hii video nitaiweka vizuri in case kuumane, juu najua tu kitaumana. Hivyo tu. So tumemalizana, asha make an agreement ama aje babe?
Ndio babe, nakupenda sana. Na maside chick wote muendelee kukaa tu, maside chick wote waendelee kukaa tu hivyo kando.
Ati? Oh, kabisa.
Wasiai karibia ndo
Tunawakemea in Jesus name.
hata tukiomoka wasikuje tena. Wakae huko kabisa. Babe, nakupenda.
Kabisa. Unapenda nani?
Nakupenda wewe mke wangu Destiny.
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 Kabisa. Mumesikia? So nisisikie, nisipate mtu kwa gari. Nisipate mtu ana DM chali yangu. Anyways, mshinde poa. Bye.
Sister.
Cheki.
Niaje, niaje.
Huyu msee ameangusha wallet.
Walai.
Walai, cheki. Kai pesa, cheda. Tufanye aje?
Tunagawana tu.
Si ndio?
Walai.
Sawa, fanya hivi. Tunaona bado anaishia.
Walai, aya ndio ule.
Nataka uende hivi. Uende hivi hiyo side huko kwa msitu huko.
Na nikashaenda.
Ashaenda. Enda kwa ile msitu, uzihesabu, alafu uzikate katikati. Si ndio?
Utaningojea hapa.
Sina kungoja hapo.
Usafishe rada.
Sasa mimi niko rada. Niko tu hapa rada. Wewe enda uzihesabu. Si ndio niko rada.
Sawa.
Ona ama cheki. Nitakuamini aje? Niachie simu. Uko na simu?
Na usiende.
Si mimi niko tu hapa. Hizo ni kitu kama 70,000.
Acha niende nifike hivyo mbio mbio.
Sawa, wewe fika. Hii ni town.
Leo nimepata pesa. Gawa hizi mbio mbio. Tunaona. Jesus. Mseme ni ng'ora ni aje? Walai hakuna. Walai hakuna. Walai na nimeshampatia simu yangu. Walai hakuna. Atanijua leo.
Mama haki, landlord amebisha mlango jana. Si ulisema utanitumia by date 6? Mama ulisema unatuma rent by date 6. Imagine hii nyumba inataka kufungwa. Sasa hizi ni gani mama? Kama ulijua hivyo mbona uliniambia nikuje Nairobi mama? Nafaa utume. Sijapata kazi bado. Aki kuna teseka tu hata chakula. Mama, alafu utaongeza pesa ya chakula. Pesa ya chakula. Aki ma. Haya, saa haina shida mama. I love you.
We, kumbe unaishi hivi? Kumbe unategemea wazazi wako, si ndio? Hata si wazazi, mamako, si ndio? Hii chakula yenye tunakula ni mamako, mattress ni mamako, hata hizi nguo zenye umevaa unataka kusema ni mamako, si ndio? Nilikuwa nimekuja hapa nikupe leo Friday niende Monday. Kumbe ni hivi unaishi, si ndio?
Babes.
Acha tu nirudi nayo. Acha tu nirudi nayo.
Usirudi nayo babe.
Mimi acha nirudi, acha tu nirudi na hii kitu yangu.
Usirudi nayo babe.
Mimi sitaki.
Babe.
Usinishike.
Sasa unapelekea nani?
Sasa si utanifanya pia mimi mamako nieke. Mimi acha tu nirudi nayo.
Yes, hii simu hii simu. Sasa yeye amejua nategemea mama. Kai. Na tabia yenye anajua mabeshte zangu wengi, si ata spread. Kinye kinaniuma ati anaenda nayo tena. Kai, yani nimeimisi tu hivyo. Wa? Sleep over.
Uko sawa?
Niko sawa, nimeshiba.
Uko sawa Wambi?
Niko sawa, nimeshiba.
Wambi.
Kweli?
Are you sure? Nisikuwe na kufinyilia kumbe. Malizia tu kuliko ni mwage. Malizia tu. Wambi, si ungemalizia tu. Ni kadogo tu kuliko ni mwage. Wambi, we ni wakubakisha chakula kweli? Wambi wewe mmoja wewe. Wambi wewe acha tabia za wageni hapa. Chukua tu chakula umalizie, si ndio? Kuliko nitupe. Si ndio?
Nilikuwa najifanya tu.
Si ndio? Wewe nakujua. Wewe ubakisha chakula wewe Wambi na nakujua.
Nilikuwa najifanya tu.
Nilijua.
Kuliko nitupe, si ndio? We, hey, nilikuwa nashangaa WAMBY mmoja. Hey. Guy, unaona vile tu una meza meza ni kama ulikuwa na njaa. Hey, safisha tu yote hata isibaki hata moja. Eh, hivyo. Hey, nilikuwa nashangaa waambia mali ama ni change change hivi. Eh, hivyo. Wageni wafai, wacha tabia za watu wa Nairobi.
Hey, Sharon.
Yes.
Kwaje?
Poa.
Umetulia?
Nimetulia tu napunga upepo.
Oh. Ah, klasi za leo zimekuwaje?
Eh, zimekuwa fiti, ndio kuchoka.
Manze leo niko na kaso. Nilikuwa nadai ni bai kanyama alafu nipitie hivyo kwako leo.
Sema walai.
Si ndio?
Hey, iko wapi twende nayo?
Siko kwa simu.
Sawa.
So leo nalala kwako.
Eh, bora tu nyama. Nayo nayo.
Tuishie.
Twende.
Kakota.
Eh, kakota hivi.
Otherwise,
Niko poa. Eh.
Walikula.
Ukienda hivi home, si mimi niende hivi nione bebu wangu.
Bebu wako?
Eh.
Asi tunaweza endanisha tu nimuone, nione hadi kashemeji mwenye kameteka roho yako.
Oh. Ni sawa, haina shida.
Au hutaki nimuone?
Ah, haina shida.
Ah, washemeji hadi aonwe, si ndio?
Eh, lazima aonwe.
Safi. Twende nione mwenye amechukua roho yako na akili zako, si ndio?
Si ndio? Eh. Ndio ule hapo.
Oh, huyo mwenye amelala?
Eh. Eh, ndio ule. Ndio ule hapo.
Oh,
Eh, nampenda. Guy.
acha tusonge tumuone.
Eh, ndio huyu. Babe. Babe. Babe.
Kwani amelala?
Anakuwa hivyo. Babe, maybe amechoka. Nimerudi. Babe. Si nimerudi. Amka babe. Babe. Amka.
Kwani anakuanga mgonjwa?
Hapana. Amekuja tukutulia huko. Ah. Babe.
Kwani akili yake haifanyi? Huyu ndio bebu wako?
Eh, ni eh, si ni huyu tu.
Huyu? Huyu ndio mwenye unaniambianga kuwa ni wadozi?
Si ni huyu tu na ninampenda.
Unampenda?
Eh.
Ama waga na perform vizuri ndio maana umemgwamilia ngaji wewe anakuona sana. Usiniambie hata mimi pia ni
Besti, mambo zingine si za kuongelelea hapa.
Ama utaniambia huko tukienda.
Tulia.
Sawa sawa.
Babe, sasa unafanya nini huku? Peke yako kwa msitu shwali. Hebu simama tuende kwa nyumba.
Na shemeji, kwani wewe ni mgonjwa?
Babe, simama.
Kula maembe.
Eh.
Kula maembe.
Sasa ulikuwa unafanya nini huku peke yako shwali babe?
Niko na maembe imeisha.
Na beshti, beshti.
Hata kitu ingekuumia huku, yes.
Kwani boy wako anakulanga maembe moza hivi?
Ndio hata namshangaa. Ona vile anakula na amepata tu mzuri shwali babe. Twende basi kwa nyumba babe. Ah, babe.
Beshti, si unaweza baki nyuma kidogo nitembee mbele.
Ah, ah. Babe, funga macho. Babe.
Acha mimi niende mbele.
Babe, babe, huku.
Hey, Sharon ni. Sharon. Niaje?
Poa.
Eh, unaokota kuni?
Eh. Eh.
Hiyo ni poa, shika.
Ya nini?
Si nimekuletea.
Oh, asante.
Eh, nikuulize.
Eh. Eh.
Umaiona watoto wa nduyu? Wewe hujui nduyu?
Ah, mimi sijui nini.
Hii masikio mrefu sungura.
Oh, sungura eh.
Si ndio antelope kwa English?
Oh.
Eh. Wamesaa huko kwa katikati ya miwa.
Oh, ni vizuri.
Eh, amesaa watoto. Twende nikuonyeshe.
We, wapi?
Twende kwa katikati ya miwa. Aki imesaa watoto saba.
Wewe ndani mimi sikujui WAMBY wewe.
Sikutanganyi.
Atunipeleka huko unifanyie mambo mabaya.
Mimi siwezi kufanyia.
Oh, Mr. Shika tu maembe yako basi wewe uende upeleke manduyu wako.
Hakula tu.
Wewe peleke manduyu wako hii maembe kama unataka ati tuende na wewe.
Usika sasa unakata twende.
Ah ah, nitapiga nduru.
Khandi tena.
Eh, mimi sitaki. Wewe enda tu uone manduyu wako. Asante kwa maembe.
Sasa unaringanga nini wewe? Na utatoka kwa hii boma uoleke.
Asante. Haina shida lakini wewe enda tuone manduyu wako.
Bwana yako akanarana na wasichana huko Nairobi.
Haina shida tu nipeleke huko unionyeshe manduyu. Mimi sitaki. Kwanza ndio wale nishawaona.
Unaringanga na wako katikati ya miwa wewe si waone.
Mimi ndio wale.
Unaringa na hii mafurumbanya yako na itaishi.
Ndi yangu, wewe uoni. Wewe uoni ndio hii.
Ah, nikuchache.
Ni vizuri umekupata Wambi. Nataka unirudishie virgin yangu saa hii.
Ati?
Eh, virgin yangu unanirudishia saa hii.
Sharon, wewe kichwa chako imeharibika.
Jaribika.
Eh.
Kuna mzungu mwenye nimempata saa hii na anataka mtu mwenye ako virgin. Unacheka nini wewe?
Sasa ndio akili imekujamo.
He, unajua huyo mzungu amekuja amesema ati anataka atutoe pali tuko na hizo shida zetu za nyumbani.
Hiyo ni kama kiendacho kwa mkanga akirudi tena.
Mimi sitaki kujua, mimi nataka tu saa hii.
Unataka virgin yako?
Eh, saa hii.
Labda usaliwe upya.
Mimi sitaki, mimi nataka tu saa hii.
Eh? Sasa ndio umegundua kumbe ulifaa upate mwenye ako na pesa.
Mimi sitaki, mimi nataka tu nipe saa hii. Si nilikukataza hukusikia, nirudishe tu totoni mwangu.
Mimi usinilete.
Mimi sitaki kujua.
Kwanza inasemekana mtu alikubreak ndiye anakuoa. Kwa hivyo ni mimi tu ndio nitakuoa.
Ah, mimi sitaki.
Uende hata usunguke kwa mabwana wangapi.
Nimepata tu mzungu ndio ule gari yake. Nimepata mzungu ndio ule hapo ameningoja na gari.
Wewe usinisumbue.
Mimi unanirudishia tu saa hii, waambie mimi sitaki kujua.
Sasa ndakupeaje virginity yako na huyu?
Mimi sitaki kujua, mimi unanipea tu saa hii.
Wewe Sharon una reason nyingi wewe na wewe.
Ma, mimi sitaki kujua.
Ndatoa wapi virginity sasa nikupee wewe?
Mimi sitaki kujua vile ulikuwa unasema na kukataza huko unasikia ona saa hii mzungu ameningoja.
Na wewe vile ulikuwa unanipea na roho moja. Uliweka ingine South Africa, ingine ukaweka Tanzania.
Mimi sitaki kujua, sasa tunarudishia tu hapo.
Simu kwingine uliweka huko, ingine ukahang huko, ukanipea.
Mimi unaenda tu kunipea saa hii.
Eh.
Mimi sitaki kujua, ndio ule mzungu wangu ameningoja saa hii. Mimi unaenda tu kunipea.
Acha ndio nimwambie ni mimi ndio nilipasua.
Mimi naenda. Mimi naenda.
Babe, please. Si ungevumilia tu.
Mimi naenda, hapana, mimi naenda.
Ungevumilia tukae tu hapa Eldoret.
Hapana.
Mambo ya Nairobi wachana nayo sasa.
Mimi nishaongea na rafiki yangu amenitumia fare na nimeshakata gari ya jioni.
Kwani mliongea naye siku gani?
Tuliongea naye jana.
Lakini hiyo si mzuri. Wewe unaenda Nairobi, hujui unaenda kufanya nini, hujui ni nani.
Ai, hapana. Hapana, mimi nimechoka, nimechoka na maisha ya hapa.
Si nilikwambia babe tuvumilie, itakuwa sawa.
Mimi sitaki, mimi nimechoka na shida za hapa. Si kulala njaa, si kufanya nini, nimechoka. Nimechoka mimi.
Yaani una uvumilivu.
Ai, mimi nimechoka. Ni afadhali niende Nairobi, nitoke huko Eldoret at least nitafute maisha.
Alafu sasa uko Nairobi unaenda kufanya nini?
Si ameniitia kazi ya mtandao.
Kazi gani hiyo?
Si ya ku view once.
Ha?
View once.
Ha? Viwanzi kwani hiyo ni course gani
Mimi ameniambia ni ya mtandao, sasa niende tufanye ya V1.
Mimi sijaisikia wanafunzi hiyo kwa college.
Kwanza amesema ni kazi mzuri.
Viwanzi.
V1.
Kwani ina deal na nini?
Ni bai hata gari itaniacha. Ai, mimi nimeenda.
Babe, acha kukua hivyo.
Mimi nimekuacha na hii shida zako za hapa.
Mi was ready kukufa na wewe.
Mimi sitaki.
Foreman ananilipa kesho. Walai foreman ananilipa kesho.
Mimi sitaki.
Babe, please. Babe. Babe.
Mimi sitaki.
Sharon.
Mimi nimeenda.
Babe. Babe.
Mimi sitaki, nimekuachia hiyo nyumba yako. Utafute dem fala mwenye mtaishi naye kwa hii nyumba yako vacant.
Ah, sasa imekuwa vacant. Sasa hapa ndio kwangu. Ah, tushafika.
Ah, kaka.
Ya.
Mambo vipi kaka?
Je, niambie.
Kaka vipi? Kwani umesahau kwenye tulikuwa tunaenda?
Oh, nafaa.
Ile na tulikuwa tuende tu sahi sahi, imagine. But kwa kuwa una mrembo, unless tuairishe tuende kesho basi.
Oh. Eh.
Unaonaje?
Ah, hakuna haja. Nipe tu dakika moja ndugu yangu.
Eh? Moja, dakika?
Dakika moja. Moja tu. Bwex, mjamo, jamo.
Mrembo. Dakika moja tu.
Eh, moja mimi wasikawi ndugu yangu.
Kwani mmekuwa kuku? Kwani mmekuwa kuku? Dunia imeisha.
Dakika moja ndugu yangu.
Sawa kuku, nimekuelewa kuku. Hii ni kuku kweli.
Sharon. Sasa unajua simba yangu nimeitengeneza. Nimeidecorate. Imagine sasa nimegonga misumari ngapi? Saba. Saba, imagine. Sasa hii Elvis ana kelele yake akikuja haisi ingia ndani.
Unanidanganya.
Hmm? Na alafu nimeiweka self contained, nimeweka korokoro moja ya kujisaidia haja kubwa na ingine moja ya kujisaidia haja ndogo.
Unanidanganya. Sasa si
Inamaanisha ukikuja hapo saa hii mpaka jioni hakuna.
mamangu ndio ameningoja hapo. Si niende alafu nirudi.
Ah, Sharon unasemanga hivi na unaenda kabisa.
Aki narudi.
Unajua ni aje? Saa hii mimi naenda 1 minute.
Ah, mimi sitaki 1 minute.
Nimesoma how to go 1 minute. Aki walai siwezi enda 3 hours kama hiyo siku.
Ah, mimi sitaki, mimi nataka tukae hiyo siku.
Niende alafu nipime pime madhe, alafu ndo nirudi.
Ai Sharon, sio tujaribu.
Nimwambie tu naendea kitabu yangu.
Hmm?
Nimwambie tu naendea kitabu.
Sharon, niache hizo.
Namwambie tu naendea kitabu yangu alafu nirudi, si ndio?
Na siku hizi kifua yako imekuja.
Ah, wewe acha.
Wewe kukaanza huko ndio we ama ni maembe na kuongeza mafumba.
We, si ni tunashindiana maana nimekuja nimepanda mti.
Ni kama saa hii uko sukari, juu maembe nayo. Sukari.
Si niende alafu nirudi.
Unarudi kweli Sharon?
Eh, narudi.
Promise.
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 Walai?
Walai.
Haya.
Bye.
Bye. Nataka haki.
Eh, nataka.
Sharon.
Bye.
Bye.
Eh.
Rumbanya. Geuka kama wenye msichana ameweza. We. Ni Elvis wanashindwanga tu, nilifaulu wache.
Mume wangu, ungefikiria kwanza ndio umake hii decision.
Hapana. Mimi niko sawa. Wacha chenye kitafanyika kifanyike.
Huoni kama iko na madhara?
Ah, sioni. Tumefika.
Yes.
Mchungaji.
Ah, hey, ndugu yangu.
Yes, mchungaji.
Mungu si ameonekania leo.
Kwaje mchungaji?
Niko poa sana.
Uko salama?
Yes.
Umeamka salama?
Nimeamka salama na pumua mbele na nyuma.
Ehe. Mimi hapa na nyumba yangu. Na nyumba yangu ni nani? Mke wangu.
Amina.
Tumesema leo tukuraukie.
Yes.
Tukuamkie.
Mwanatata.
Tukuamkue, tukuamkue.
Yes. Yes. Usikuwa na kasiriko kutembea na bwana yako. Penda bwana yako. Huku nje matara siku. Unaweza pata mtu mwingine anakutanganya kwa njia.
Sijui amejaa mori.
Eh.
Mchungaji.
Yes.
First of all, mke wangu nishikie. Pokea salamu.
Yes, ndugu yangu. Asante sana ndugu yangu.
Pokea salamu.
Asante sana ndugu yangu.
Mke wangu. Chukua hii. Wacha usikuwe na wasiwasi.
Ndugu yangu.
Mambo ni kala kala. Mchungaji.
Yes.
Ni mama kubariki na hii TV.
Ah.
Usikuwa unapoeka mchungaji.
Ah. Hii ni yangu.
Hiyo ni yako.
Ah.
Kuanzia leo.
Yes.
Utakuwa unatazama mahubiri ya Pastor Ng'ang'a na pastor wengine wote.
Eh. Pastor Ezekiel yako ndani.
Pastor Ezekiel na huyu wa mandefu huyu Awori.
Waori. Eh.
Eh.
Lakini sasa na ndugu yangu nakwambia hivi, unaanza kupatanga tu tapu tapu, utaanza kupata tapu tapu, tapu, tapu.
Eh. Yes, yes. Amen, amen.
Kila kitu tapu tapu.
I told you, my wife, I told you. Acha pastor hapa ajienjoy kuliko sisi tulikuwa tunatazama vitu za dunia.
Eh.
Kwanza sasa hivi wanaweka dance mbaya mbaya. Mimi nimeambia mke wangu tusikuwa tunatazama hizo dance. Hii TV inatuharibu sisi.
Mtu anatansi na panti. Hiyo ni tabia mbaya.
Mchungaji unajua panti?
Eh.
Eh?
Gari, yes, umefanya jambo nzuri ndugu yangu.
TV. Eh.
Na macho yako hayatapofuka.
Kweli, kweli, kweli. Hata hivyo nimesema nikaambia mke wangu huu mkate tulikula jana ikabaki kidogo. Tukasema tukuletee ukunywe nayo chai wakati unatazama mahubiri.
Hii pia ni yangu. Na Mungu akaleta mikate, akaweka hapo mikate, wana wake wakakula na walishiba wakaacha.
Eh.
Sasa nyinyi mtakuwa mnapata tu vitu tapo tapo.
Na si maajabu tukienda kwa nyumba tupate mikate ingine tano.
Yes. Amina.
Amina.
Na ifanyike hivyo kwa jina la Mungu.
Amina. Mchungaji.
Yes.
Eh. Huyu anakuwa akwangi na shida.
Oh, ni kama mtoto nyumbani analia.
Eh, alikuwa ameacha nini maji kwa sufuria.
Oh, lakini haina shida.
Eh. Eh. Eh.
Nitamuombea moyo wake itakuwa mkunjufu.
Oh.
Eh.
Pastor, sasa upaki na amani unapotazama mahubiri.
Sawa.
Wacha mimi nirudi nianze square zero tena.
Haina shida.
Eh, ama unaweza niombee nipate 62 inch.
Enda Naenda kuombea utakuwa unapata tapo tapo. Yaani venye unaenda huko nyumbani unakuta mwingine atakuwa amekuletea zingine tatu.
Oh. Eh. Oh.
Eh, hivyo.
Asante pastor.
Sawa.
Baki salama.
Na ubarikiwe.
Eh. Mke wangu na yeye. My pumpkin, my orange, my apple. Mke wangu. Mke wangu. Kwa nini una
Uko na akili mzuri kweli? Unapeana TV na unajua hiyo TV kwenye tulitoa mashida tumepitia. Mkate watoto wako shule wanafaa wakuje wakule mkate. Sasa mbona unafanya hivyo?
Hizo ni baraka nimeenda kutafuta.
Baraka gani? Ujui pastor anakuanga ni kama conman.
Ah, hapana. You never know, hata hiyo TV tunaweza pata 62 inch.
Hapana, hapana, umefanya vibaya. Hiyo TV tulinunua juzi, mkate ndio hii hapa.
Watoto hawajakula, unaenda unapea pasta ati ndio akuombee upate gari. Na kuongelesha unaniachanisha hapo. Na kuongelesha unaniachanisha hapo.
Leo nimesurprise mpoa wangu. I hope ana enjoy. Babe. Babe. Hiyo dera iko aje?
Ni smart.
Ni smart?
Mm.
Ndio anakaa. Kwenu maibaiwa kweli?
Mm-mm.
Amka onyeshe watu. Amka. Onyeshe watu. Nilimuuliza tununue kitanda ama dera, akasema anataka dera. Geuka. Geuka kama unaonyesha jezi ya namba, frumbanya. Uko sawa?
Mm.
Unaambiaje watu?
I love him.
Wow.
I love us.
Si ndio?
Eh.
Mm.
Eh.
Yeah. And I love her. Iwe wenye mko na pesa, kaeni kando. Mimi namtreat her step by step. Next unataka nini?
Nataka smoky.
Smoky.
Mm.
Umejai kula smoky?
Mm.
Mm. Unapenda?
Mimi sitaki wanione.
Unaogopa?
Mm.
Kai, acha kuwa shy.
Sitaki.
Kai, uko shy na kama
Nani huyu anakaa kama mimi?
Si ni wewe?
Oh, acha babe.
Guys, huyu ni wangu bana, huyu. Nyinyi wenye pesa hamuoni ati wewe utaniacha.
Mm-mm.
Hmm? Kwanza vile nimembaia dera ndio mapenzi imenoga. Eh. Wewe ndio umenishika.
Acha babe. Acha.
Sikuogopa.
Eh.
Mm. So guys, ni hivyo tu. Wewe wenye pesa muendelee kukaa huko kando. Huyu ni wangu, naendelea kumtreat polepole na hali ya akiona vile ako kai. Huyu. Umeongea na mama?
Mm.
Mama amekucall?
Mm.
Ukamwambia aje?
Amesema afu niende kwetu afu kesho.
Kesho?
Mm.
Sawa. Kesho tutakupea fare.
Mm.
Si ni 150 alafu utatembea.
Wasinione. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Odi hapa. Yaani my wife unifunguli? Napita na mlango. Napita. Napita. Yaani nakuita umelala tu hapo, si ndio? Mimi nakuita naona lala tu, si ndio? Songa, songa, songa. Uko na kiburi sana wewe. Hmm? Pia mimi nijifunike. Mke wangu, unajua mimi ni mume wako, hata kama nimechelewa inafaa unielewe. Unanisikia? I'm sorry, I know I'm late. Hata in fact mimi nishashiba. Huko kwa bar tumekunywa, tukakula nyama. Mimi kama ushalala ni sawa. Mimi nitaamka tu asubuhi. Alafu ndio nipikie chai. Sawa mke wangu. Sawa. Na mbona uongee? Oh, umelala. Acha nikuone kidogo. Mke wangu unajua, mke wangu. Mke wangu. Kwa mke wangu. Mke wangu.
Kabisa.
Imekataa.
Sasa ukaamua ukae hapa.
Sasa kama hapo kwa malazi imekataa.
Sasa hapa ndio
Tumejaribu foreplay wapi? Unaninini kwa shingo, unanichumu kwa shingo wapi?
Hii huyu yuko sawa.
Hata sielewi. Na mimi sikwangi hivi.
Hapana. Ama ni demu yako amekufanyia kitu mbaya? Eh? Haujui. Huyu amekufunga huyu.
Kai.
Amekufunga.
Ni venye anani mistreat.
Na nilikwambia uachane na yeye ukaange na mimi usikie haki.
So it is too late.
Kai. Hii ni mbaya hii.
Sasa anaweza kuwa amefanya nini? Dawa gani?
Si ni ile ile na huko nini?
Kambani.
Mm.
Sasa nikienda kwa demu mwingine
Haiwezi kama mimi iwezi.
Kwa hivyo wewe jueni side chick, haiwezi simama.
Hata yake inasimamanga.
Kuindi.
Naitwa Quinta.
Kuindi.
Quinta.
Kuindi.
Quinta.
Kwencha.
Quinta.
Hiyo basi. Alafu Kuindi alafu.
Mimi niko tu.
Unajua na kwanga umenipamba.
Nakubamba aje niko na demu?
Ah, mimi sina temu.
Hatuna dem, kwani Sharon anakuwaga nani?
Sharon hata mimi yeye ndiye ananitakanga.
So dem anakutaka aje?
Mimi sikuangi serious.
Oho, kumbe huwa sikubambi, si ndio?
Eh, amesema ati akupendi na umfurahisha.
Naona unafanya nini hapa na chali yangu?
Sienda amenikatia, si mimi ndo nimemkatia.
We toka hapa, ni nini una si
Ona, sienda amekukatia. Yenda amenikatia, yenda amenikatia.
na mbona unasimama hapa na boyfriend wangu?
Sienda amenikatia, amesema kupendangi.
Na uko na hapo usimame naye, si ndio?
Mtu akikubamba utakata. Akikubamba utakata.
Naona unasema hapa sikubambi, si ndio?
Na amesema hakupendi, hakupendi wala hakutaki. Eh?
Oh, kumbe umeona mafurumanya misine. Hizi ni nini?
Mafurumbanya.
Hizi ni nini?
Unaweza simamisha hizo na hivi.
Hizi ni nini? Hebu twende kwa nyumba wewe.
Hata enda. Nimemwacha basi. Ya mwende.
Twende tuanze nipe.
Na kuangaje?
Babe, tuongee baadaye.
Yes. Haina shida, umeenda?
Aya.
Eh, ngoja. Hey, hebu babe, hebu toa hiyo kitu. Toa hiyo jamba yangu hiyo.
Kitu gani?
Eh, toa hiyo jamba bana. We, hiyo najua itarudi.
Surely. Surely. Sasa si unaona baridi iko kweli.
Ah, hapana bana, wewe kuja tu hivi. Kwani ukikuja ulikuwa unajua mvua itanyesha? Eh, unafaa unajipanga bana.
Si nitarudi.
Hebu toa. Eh, hebu toa bana. Eh.
Babe, aki nitarudi.
Toa, toa, toa. Wewe ukienda alafu uanze makisirani kidogo ni kuone una post na una post ukiwa kwa boy wako mwingine. Eh, mimi nawajua.
Basi uitoe kama unaitaka.
Toa, toa, toa. Eh, mnaendanga hivi alafu oh, unaanza kupost na bebu wako mwingine.
Lakini babe, tunaona kitu nimevaa.
Ai. Hivyo ndo mmezoea. Najua hata uko na zingine za maboi wengine kwa kwako. Si ndio? Haya, si tuonane. Sawa. It was nice doing business with you. Oh, not business. Doing that service.
Ni sawa.
Si mabaadaye. Alafu utakuja hiyo short yako. Mbu. Ah, bado haijakauka utakujia. Hey, bana. Hii ilikuwa imeenda wallahi. Wanafanyanga hivi. Alafu ana nini? Ana anapotea nayo. Eh, hao warembo tunawajua bana. Sasa ni kukua mjanja, boy child sasa hawezi chezewa. Babe, video yetu ya kwanza yenye tuliweka nikiona watu wasikudm wenye wako na pesa, nimeona wana comment hapo ati we ni sister yangu.
Bana, mimi ni babe.
Ati mimi sifai kuwa na wewe.
Kwa nini?
Ati wengine ati niwapee tu 2 hours juu nilikupost ati wamenipea 2 hours ati utakuwa wangu. Na si zimeisha hours ngapi?
Wow.
Karibu 72, si ndio? Si bado uko hapa?
Wachi.
Ati kugongewa nayo nitagongewa tu.
Nini hiyo babe? Wanataka kukugonga?
Hapana, ati wewe watanigongea wewe.
Aje. Babe, nitachapa ukiwa hapa.
Si hivyo, ati wewe wataenda na wewe wakunini? Wakugonge, wanigongee mimi.
Sasa babe, utaitikia wanichukue ndio wanigonge, ni sawa tu.
Hapana, si ndio ati uchapwi unafanyiwa nini mbaya?
Wanichapwe. Oh.
Hiyo.
Oh.
Ati yani wewe utakonvinsiwa hata na pesa uniache.
Siwezi. Siwezi. Mbele ya Mungu siwezi.
Babe, sema ukweli.
Siwezi kuacha babe, siwezi.
Babe, ulinipendea nini?
Hata nikilamba chini siwezi. Siwezi, nimelamba.
Kai.
Simwachi.
Babe, ulinipendea nini?
Hivyo tu.
Hmm?
Hivyo.
Kweli?
Juu napenda Mungu.
Mimi? Mimi ni mkatatifu.
Nataka kitu.
Hmm?
Nataka kitu.
Pia natakanga. So guys, ni hivyo tu. Mimi na mpoa wangu. Kwa ile video ingine mmeona nimembaia dera, sasa ndiye ana slay na geuka tena. Geuka kama vile unaonyesha jezi namba mbanya mama ati dera bila tako ama tako bila dera ama wanasemanga aje babe?
Ni wind vane.
Hmm?
Ni wind vane.
Ni wind vane. Ati dera bila tako ni wind vane. Guy, babe uko smart. Makucha yako cheki. Nikupeleke tena wakutengeneze. Nikupeleke wapi?
Najua hata nimeona ya mguu ndiyo imeshine. Eh, kweli mimi nilibarikiwa. Kwambia ni
Vipi hata kunimulika.
Unaogopa?
Eh, wasinione.
Guys, wacha ni tutakuja tena next. Haya. Watu wa pesa raundi hii no, mmezoea mnagongea watu warembo wao. Huyu cheki macho, macho ya maziwa. We, smile nayo. Najua wanasikia tu wivu kwa comments. Eh?
Tutaonana.
Sawa babe, haina shida.
Eh.
Alafu si utarudi Karimach?
Wapi?
Hapa si hapa.
Hapa. Out of 12 hours, only 10 minutes umeperform. Kulala tu, kulala tu mpaka niamushe. Mama. Uko sawa wewe? 12 hours.
But ilikuwa 10 good minutes.
Oh, 10 minutes. Sasa umenifanyia nini? Hakuna kitu yenye umenisaidia kwa hii mwili. Out of 12 hours una perform to 10 minutes peke yake. Do you know mimi ndo nimekuamsha? Ndo at least niende job.
Acha na hiyo maneno bana. Maybe nilijisahau but next.
Mimi ndo nimekuamsha at least niende job nikiwa sawa. Imagine mimi nimejinyima nikakuja hapa at least tujifurahishe wote kwa pamoja. But umelala tu. Kulala tu. 10 minutes hata kama ni wewe 10 minutes mwanaume mzima tu kama wewe. Imagine hiyo 10 minutes uliperform ishaisha. Hadi bado nataka tena. Una expect nani atanitolea hii kutu the whole week? Hmm? Si unijibu wewe.
Hello.